Sikia maneno machache kuhusu haya maneno, halafu tutaenda kumaliza ibada, tutaomba na sisi tutafunguliwa wale ambao tumefika, labda wale wengine sasa wakikuja, Roho wa Mungu atazungumza, tujue itakuwa namna gani. Toa simu karibu na hivyo vyombo. Tuko katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari ule wa 20 sura ya pili. Read that word for us. Wacha nisome kwa Kiingereza alafu tutasoma kwa Kiswahili tunapoendelea, tunakimbizana na muda, naona muda umekimbia sana. Biblia inasema the man of city said to Elisha, "Look, our Lord, this town is well situated, as you can see, but the water is bad and the land is unproductive. Bring me a new boat," he said, "and put salt in it." So they brought it to him. Then they went out to the spring and threw the salt into it, saying, "This is what the Lord says. I have healed this water. Never again will it cause death or make the land unproductive." And the water was healed and remained also to this day according to the word of Elisha. Hebu soma kwa Kiswahili. Hebu punguza mid iko juu. Punguza mid, weke bass, iache kuwa juu.
Wafalme wa Pili 2 mstari wa 19, nitasoma kwa jina la Yesu.
Inasema nini? Ehe.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, "Angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa kulikuwa kunaitwa kule Gilgali ama Jericho, na huo mji ulikuwa mji mzuri sana. Wanamwambia Elisha, huu mji ukiuangalia uko vizuri, wasichana wa maeneo wanakuwa wako vizuri, vijana wa maeneo wanakuwa wako vizuri, lakini hawasaidii, hata chakula hawanunui. Hivi unaenda nyumbani saa 6 unapata ndume limelala saa 6 inang'orota, na ni saa 6 ya mchana, jua liko huku, mke wake ako shambani na mzee ako nyumbani akilala. Wewe unafikiri hiyo kitu ni ya kawaida? Yaani saa 6 ya mchana mwanaume ako kwa nyumba amelala na mke wake ako shambani analima. Wewe unafikiri hiyo ni kitu ya kawaida? Eh? Mwanaume saa 7 analala anang'orota, na sio siku moja, sio leo peke yake. Monday alikuwa amelala, Tuesday alikuwa amelala, Wednesday alikuwa amelala. Kule kwetu kuna kijana mmoja anapenda kulala sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mumeona wa Mungu. Yaani ni mtu ambacho hakifai. Kikuyu mnaitanga aje kama walalangi kuna baridi sana. Eh? Ke? Kihota. Kihota kia Mungu. Kia murume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya laana. They are unproductive. Yaani ni watu hawezi kusaidia kwa sababu ya laana. Hii laana ya Jericho ilitoka wapi? Laana hii ni mtumishi mmoja wa Mungu alilaani hayo maeneo. Naitwa Yoshua. Hebu soma Yoshua 6:26. The book of Joshua 6:26. The book of Joshua 6:26 inasema nini?
Inasema hivi Yoshua 6:26.
Mhm.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, "Na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko.
Mhm. Aha. Aha.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kuwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo."
Mhm. Hebu soma Wafalme wa Kwanza 16:34 tuone hiyo laana ilifanya namna gani.
Wafalme wa Kwanza
First Kings 16:34
16:34.
inasema nini?
Katika siku zake Hieli Betheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu.
Bwana Yesu asifiwe. Umepokea taarifa kwamba Yoshua alikasirika na akaapisha watu na akasema mji huu asiwahi mtu yeyote kujenga, na yeyote atakaye kujenga kijana wako wa kwanza atakufa. Na akimalizia ule wa mwisho naye atafanya nini? Atafuata. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na laana, na laana hii walibidi waje kwenye mtumishi wa Mungu.
Ilaaniwa na mtumishi wa Mungu aiondoe, ndiposa Yeriko iwe vizuri. Ndio hawa watu wakamwendea Elisha, wakamwambia, ukitazama maeneo haya mji uko vizuri, lakini una laana, haufai kitu. Unajua wachawi huwa wanalaani kijiji. Wachawi wanaenda wanatoa sadaka kubwa sana, dhabihu, wanashikana wamama watatu ama wazee watatu. Unajua pia wazee wanaroga watu. Ule Joshua, kuna mzee mmoja alikuwa anaenda usiku na mikono, anaenda na mikono, anakimbia sana, huwezi mshika, lakini anaenda na mikono, miguu ikiwa juu, anaenda na mikono, anaitangwa anaitirana. Bwana Yesu asifiwe. Usiku mwingine nilitoka nje nikaenda kuomba maombi. Nilipokuwa natoka naenda kuomba maombi, akapitia mtu, amuona anapita, anapita, nikamwona anapita hivi. Sasa hiyo pepo ilikuwa nafikiri naogopa, nikamwacha tu akapita akaondoka. Na mimi nikaendelea na maombi zangu, wala sikumkemea. Maana Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye nje. Yaani ile anointing tunatembea nayo, ule ulinzi ambao sisi tumeokoka tunatembea nao, si wa kutishwa na wachawi, si wa kutishwa na uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna base, hakuna base hapo. Hebu tutafuta base hapo. Sijui vyombo zimefanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile upako ambao sisi watu ambao tumeokoka tunatembea nayo, eh? Si ya kutishwa na ile ya misi. Ah. Ati kamuchawi kanaenda kanakuja kanapaka makamasi kwa hii stadi ya Agosto, kanaweka makamasi hapo, sijui kanaweka mavi, sijui ya nini na nini, nakuja unapanguza, alafu unaendelea na ibada. Hakuna kitu inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu sisi tumefanyika moto. Yaani Biblia inasema sisi watumishi wa Mungu tumefanyika miale ya moto. Na sisi watumishi wa Mungu ndio tuna uwezo wa kubariki ardhi. Kama watu walimwendea Elisha akawaambia hiyo ni shida kidogo. Nyinyi mmeteseka miaka nyingi, ni shida kidogo. Nileteni chumvi. Ndio maana nikaambia watu leo njoo na chumvi. Sijui kama umekuja nayo, kama hujakuja nayo shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Ungeomba jirani. Nisikuitisha chumvi nyingi, niliambia watu wakuje na kijiko moja. Ndio mtu asiseme kwako kuyoneka mungu kwa kisiko. Haleluya. Wakaja wakamwambia Elisha, tumejaribu kila kitu, tumejaribu kila mbinu, hatusaidiki. Ukitazama kuna laana ambayo iliwekwa katika maeneo haya, tusiendelee. Wakati tulipokuja huku tulipata huku kulikuwa na shida mingi sana, mtumishi wa Mungu. Kulikuwa na umasikini mwingi kupita kiasi. Saa hii watu tunaona hawa mama wote wamenona. Hao. Maana hiyo hao wamenona nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ilibidi yani kutamkwe neno watu wapone hata mimi. Yaani watu walikuwa wanakula na hawashibi. You know the Bible says they will wear but they will not be satisfied. They will eat but still they will be hungry. Yaani watakula na bado watasikia njaa, watavaa na watapata joto. Ndio maana sana unaona hapa Nairobi laana ya mavazi ni kubwa. Unajua watu hawajaelezwa hizi vitu. Watu wameokoka, we are preaching under grace dispensation. Lakini bado watu wanakosa kuelewa tuko chini ya neema, tuliokoka, Yesu ametubariki. Na hakuna mtu anayeweza kulaani mtu ambaye ameokoka. Lakini kuna zile laana ambazo ni makaa ya moto yanafanya kazi katika jamii zetu. Itakuwaje utapata mama asubuhi alikuwa amevaa hii nguo amebadilisha, saa 5 amevaa ingine amebadilisha, saa 6 akienda lunch anavaa ingine anabadilisha, jioni saa 10 anavaa ingine anabadilisha. Hapa Nairobi, si mnaonanga Nairobi wakivaa madress? Kwa nini? Maana Biblia inasema watavaa na wataishi joto. Eh? Watavaa na watafanya nini? Wanaenda Nairobi wanapakwa ile mkorogo wanapakwa, na alafu wanakimbia wakiona mvua ikinyesha ndio isifanye nini? Eh? Na ninapakangwa na pesa mingi sana hiyo mkorogo. Afadhali vile upaka hata usitaki. Labda ukipakwa kwa sherehe, unajua ukipakwa kwa Haina shida. Hii sio ya kila siku. Kuna watu wakipaka hiyo makeup, hata ukikutana na wao mchana kama hawajapaka, unaweza muuliza, "Sister yako ako wapi? Ndio namtafuta." Na ni yeye. Maana hawaeleweki. Hawa watu wakamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, "Tubarikie eneo hili." Na akawaambia, "Endeni mniletee bilauri mpya ambayo haijatiwa kitu chochote." Leo bilauri mpya ni moyo wako ambao tunaenda kutia neno la Bwana na kila kitu kitakubali. Yaani kila madhabahu yataondoka, yatakuachilia. Kila maeneo yatakukubali. Chochote utakachofanya kitafanikiwa. Mahali popote utakapotaka Mungu ajibu, ataitika. Pigia Yesu makofi mazuri. So the Bible says, "They shall call upon the Lord and he shall listen and answer their prayers." Watamwita Mungu na atasikia na atajibu maombi yao. Anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi. Bwana Yesu asikia. The Lord shall answer our prayers. Unaona huku vyombo tunatusumbua kidogo, wacha tuendelee kusumbua. Itakuja siku moja hapa tutakuwa na vyombo vya adabu. Sema vyombo vya adabu. Ngampa angalau Yesu makofi mazuri. Hawa vijana tutawaletea vyombo nzuri na tuwaletee mwalimu awafundishi na tununue drum set tuweke pale. Haleluya. Itakuwa tunaimba muziki tu, nasikia mtu anasema, "Pastor, nilikuwa naumwa na kichwa kimepona." Maana Mungu anasema anatembea katikati ya sifa za wanawake, watu wake au watoto wake, wana wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona shetani anapambana na vyombo kabisa, vyombo isifunguke, maana vyombo ikifunguka, muziki unafunguka na Roho wa Mungu anatembea na ishara na miujiza zinaanza kutendeka. Vitu zingine hatutaombea, tutaimba tu wimbo, vitu zinanyooka zenyewe. Ngempa Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nikiamka tu, ukiimba, ukisikia hapa muziki inakuja yenyewe. Oh, hata kama hujui unaimba nini, hiyo vyombo inakubali. Unajua wale watu wanapendanga kuimba hivyo, hawajui Mungu anaimba nini, anatafuta vyombo. Haleluya. So, tukirudi kwenye maandiko, Biblia inasema Elisha wakamwendea, naye akasema, "Nitaponya mji huu kuanzia siku hii." Huyo mji ulikuwa umelaaniwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua. Ndio maana huko unafaa. Leo hii maeneo haya kuna maandiko hapo, naona muda wangu umeisha, hatutayasoma yale, lakini nitayagusia. Maandiko yanasema mfalme mmoja anaitwa Balaki akatumana nabii mmoja ambaye anaitwa Balaamu, akamwambia, "Njoo ulaani hawa watu." Hebu mama tusomee hayo maandiko, tutakuwa tunamalizia kwa sehemu ya hiyo, halafu tutabarikiwa sana. Tuko katika kitabu hicho cha Numbers, Numbers 22:5 to 6. Numbers 22:5 to 6.
Hesabu 22.
5, 6.
Nasoma kwa jina la Yesu. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori kumwita akisema, samahani. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, "Tazama, kuna watu waliotoka Misri. Tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe, nakusihi, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye ubarikiye hubarikiwa, na yeye umlaaniye hulaaniwa."
Balaki alielewa kwamba watu wakiwa wamelaaniwa ni rahisi kuwashinda. Ndio akatafuta mchawi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Balaamu, ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu na akabadilika akawa mchawi. Ndio akatumana warogwe wale watu, aweke laana. Maana wamekuja kwenye nchi yake. Yaani kuna wachawi tulikuja huku, walikuwa wametawala eneo hili, walikuwa wamezoea kuua watoto. Ndio maana unaona kuna wakati mmoja, wakati nilipokuja Huku watoto wachanga tulipata watoto wakizaliwa wanakufa, watoto wakizaliwa wanakufa. Na sasa ile eneo wachawi walikuwa wametawala, lakini sisi tukaomba na Mungu akatusaidia, na ndio maana tuna watoto hata na wachanga hata na leo hii, na hiyo pepo haitasimama tena katika jina la Yesu aliye hai. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana anaomba ama anaomba? Hebu amsha huyu, amelala ama ni kuomba? Huyo mtoto, amsha huyo. We, huyu sijui ako nchi gani? Amsha huyo. Amsha. We, watu utapata wameenda mbinguni, umeachwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini madhabahu hayataki kuachilia watu? Kwa sababu ni kazi ya shetani, wawe watumwa wa shetani, watumwa wa umasikini, watumwa wa magonjwa, yaani unasomesha mtoto apati kazi, unasomesha mtoto anaenda kufanya kazi ya sulubu. Sema hiyo roho kuanzia leo tunaivunja na tunaikataa. Tutafanikiwa katika maeneo haya. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani wachawi huwa wanakusanyika, wanafanya kikao, wanafanya yani wanashauriana. Kuna kaaposto kalikuja hapa kanaitwa aposto. Simkuje kutusaidie, na wanachoka bure. Sema wanachoka bure. Sema wanachoka bure. Na wakikusanyika tutawazika. Wakikusanyika tutawazika. Tutawazika kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi tumeitwa tufungue watu, tuwabarikie watu, twende mbinguni. Sema kuanzia leo, ewe mchanga, sikia neno la Bwana. Utaachilia baraka zangu, utatapika baraka zangu kuanzia leo. Hebu some laana ya mwisho ya mchanga, au tusimame tuombe, au tutakwenda kuwa tunafunga hiyo ibada, na Mungu ni mwaminifu atakwenda kutusaidia. Maana nataka tule mwili wa Kristo. Baada ya kuvunja hiyo laana, upokee mwili wa Kristo. Soma Yeremia 22:29. Jeremiah 22:29. Namalizia hapo. Then the Lord will bless us and take us to another level.
Yeremia 22:29. Ee nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Hey, nchi, nchi, nchi. Yaani imeitwa mara tatu. Yaani mchanga umeitwa mara tatu. Mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Inasema nini?
Inasema 30, Bwana asema hivi, andikieni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Bwana anasema hivi. Hana watoto. Kwanza mtu huyu, yani ardhi sikia, hata hawa watu wakiishi huku, hata kama wana watoto, hata kama wana watoto, hawatafanikiwa siku zao zote. Sema kuanzia leo nitaendelea. Kuanzia leo kizazi changu kitafanikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaenda maeneo, ukaenda maeneo ukaishi, ukapata shida, ukakumbuka kule ambapo ulitoka, ukakumbuka kwenu. Unauliza huko karibu kama huko na Bwana Yesu asifiwe. Kwani huko ni wapi nilikuja? Yaani hiyo eneo huwa unakanyaga laana. Na ni mpaka uombe, mwambie mchanga kuanzia leo, laana za maeneo haya ondoka kwenye vitu vyako. Tapika mchanga mali yangu, tapika na watoto wangu, tapika na chochote ulichokimeza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu unapata unauza mashamba, unauza kila kitu, una pesa nyingi kwa mfuko, lakini unazikula zote zinakwisha. Unashindwa kwani hiyo pesa ilienda wapi? Alafu unaanza kusema ati pesa ilikuwa imerogwa. Hii pesa ngoja ino. Hazikurogwa, Ni mchanga unatamka kutoendelea, na ni mpaka mtumishi wa Mungu anene baraka. Alafu Biblia inasema Elisha alipotamka baraka, mchanga ukapoa siku zote hadi leo. Sema mchanga utapoa mpaka leo siku zote. Sema nitapona kuanzia leo mpaka siku zote. Haleluya. Ndio maandiko yanasema mtu huyu aishi kama mtu asiye na watoto, watu hawa waishi kama maskini, lakini tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai, tutabarikiwa na tutafanikiwa. Simama na miguu yako, simama na miguu yako. Unaweza ukakatisha, unaweza ukakatisha. Nataka sasa.